Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo kuna neno ambalo nafikiria Bwana amenipa kwa ajili yako. Kwa hivyo karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi hii. Naam. Fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 3, tuanzie mstari wa 16 kuendelea. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 16 tuendelee ikiwezekana hadi mstari wa 27. Na Biblia inasema hivi: ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa na nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Mstari 21, nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Mstari 22, ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. 23, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mstari wa 24, mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. 26, ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Aha. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Ruhusu tufike pale. Mungu alibariki neno lake. Amina. Naam. Napoangazia pale ni kifungu kirefu kidogo, lakini ni mama mmoja wa mama wawili ambao mmoja amelalia mtoto wake amekufa na huyu mwingine akabadilisha na yule mwingine kulingana na story. Na alipobadilisha akawa kabisa ana insist mtoto ni wangu. Akaenda mpaka mbele ya mfalme anasema hapana, aliye hai ni wangu, aliyekufa ni yule mwingine. Na yule anasema unajua hata akiwa wewe utachanganyikiwa. Wote wanadai kwamba watoto ni wao na wewe hukuwa hujui mtoto wa mtu anakaje. Na wacha nikushangaze. Ndiposa wasema ujungu wa mwana ujue ni mama mzazi. Mama humjua mtoto wake detailed. Anajua kuna alama hapa. Anajua mtoto akikasirika anajua mtoto wa siku 2 3 mama anamjua. Ukibadilisha mama mtoto anajua. Kuna pia instinct, hata ukimbadilisha kuna wale mama ambao hujifungua alafu mtoto anabadilishwa either by mistake or by coincidence, na utapata kwamba akibadilisha mama still akinyonyesha mtoto ambaye si wake, instinct inamwambia pana, sio huyu. Lakini inabidi wakati mwingine kwa sababu una otherwise. Lakini mara nyingi unapata kwamba mama anakuwa so sensitive. Wachana kina baba. Baba wengi amelea watoto si wao na hawajui. Anyway, tusiende kule. Naam. Kwa hivyo napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba mama akawa anaona hapana, mtoto wangu si huyu mwenye amekufa, ni yule mwingine. Na walipoenda mfalme akasema tukate katikati, of course akatumia hekima yake, tusiende kule, taenda kule siku nyingine. Lakini basi kwa leo, kwa ajili ya muda, niruhusu niseme hivi. Nikawa natafakari kwamba muangalie huyu mama, mtoto wake alikufa. Na baada ya kufa, na alimlalia, si kwamba alikufa tu, alikuwa mgonjwa, alimlalia. Kwa hivyo aliua mtoto wake. Na baada ya kuua akaenda akabadilishana na yule mwingine. I'm imagining vile watu wengi katika maisha yao wamebadilishwa. Pahala ambapo upo si pahala ambapo wastahili kuwa, kwa sababu hali yako ama mambo yako ama hali fulani imebadilishwa. Na ndipo sababu nikawa nasema asubuhi ya leo tunasemezana kuhusiana na Exchangers of Destiny.
Watu ambao wako pale, they are just meant kutaka kukubadilisha destiny yako. Hawavuni chochote. Sometimes si watafaidika sana, lakini wana roho chafu tu. Unasikia mpaka anasema, kata kuwili, kata huyo mtoto mara mbili, ndio yeye akose na mimi nikose. Yaani ana roho chafu tu. Maana wakikata mtoto katikati wakupatie nusu, yule nusu, what will it benefit you? Wamepatia maiti nusu, haitakufaidi chochote. Na hao ndio wanadamu wengi tulio nao nyakati za sasa. Exchangers of destiny. Kuna vitu nang'ang'ana nazo mpendwa msikilizaji, na ni kwa sababu napoangalia maisha, huyu mtoto angekuwaje? Imagine umepata mtoto wako ambaye basi mtoto ambaye akiwa tumboni ulikuwa unamnenea utakuwa mtumishi wa Mungu na kadhalika, alafu ndio yeye amezaliwa, umebadilishiwa na mwingine ambaye ni mpagani, wale watu ambao hawaamini kuna Mungu. Unasema wewe na, wamemnenea wakisema wewe utaishi na unajua kwamba hakuna Mungu. Kwa hivyo imagine unabadilishiwa, unapojifungua unabadilishiwa. Imagine maisha utakayopitia kwa sababu ya huyo mtoto, maana yale amenenewa yako ndani mwake. Kwa hivyo kunao watu wa aina hiyo, na sasa hivi unajua unahangaika. Niruhusu nitumie tu mfano kwa kifupi tu kwa haraka. Labda mtoto ambaye alibadilishiwa alipozaliwa, Exchangers of destiny, maisha yake hata end up vile ambavyo yange end up akiwa na wazazi wake. Maana kuna venye wangetaka kumlea na kuna venye amekaa kwa tumbo la mama akinenewa na vile ambavyo atalelewa tofauti. Naam, tusiende kule. Jambo lingine ni kwamba unapata kuna mtu ambaye labda kwa sababu ako kwa position fulani, kuna pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya basari. Hizo pesa zilikuwa zitasaidia mtu ambaye asiyejiweza mahali fulani. Ameenda amechukua hizo fedha, ametumia kwa miradi yake. Ameacha yule mtoto ambaye ni yatima akihangaika. Exchangers of destiny. Unakosa kusoma kwa sababu pesa ambazo zilikuwa utumie, kuna mtu fulani amevuruga mahali. Kuna mtu fulani, barabara ilikuwa itengenezwe ndio ufungue biashara katika village yenu, lakini barabara haijatengenezwa, kuna mtu amekula pesa. Kiufisadi, ufisadi tu. Nafasi za shule, umesikia mtoto ameitwa national school lakini hana, hajiwezi. Unapata hiyo nafasi, mtu ametumia njia za kimkato mkato, ameuzia mwingine hiyo nafasi. Unafika mahali labda ni kazi, mwenye anapewa kazi ni yule ambaye ako unqualified, mwenye ananyimwa ni yule ako qualified, anakaa na akili yake kule nyumbani. Kisa na maana, exchanges of destiny. Mwingine anapata promotion ambaye hastahili, hajui chochote kuihusu, lakini kwa sababu anajuana na yule ambaye labda anaajiri, labda ni mtoto, ni cousin, relative, anapewa kitu ambacho hajui kufanya. Naam, ni mifano mingi tunaweza tumia kwa ndoa. Mtu anakuja anapindua, ana make sure anaharibu ndoa yako. Exchangers of destiny wapo. Ni vyema tuwe makini sana mpendwa msikilizaji. Wapo katika ulimwengu huu. Hatua gani wastahili kufanya? Ni vema Mungu atupe jicho la kiroho, atufungue macho tupate kuwatambua mapema, tupate kujua njama zao, that we may not fall into their trap, because whatever they are planning is not good. Na zaidi ya yote, kila ambacho najua ni kwamba our God never sleeps nor slumbers. Wakati wake ukifika, at his appointed time, he makes everything beautiful. He makes everything work. He will make everything work for you. Kwa hivyo usikate tamaa. Mungu wetu anaona na anajua. Kwa hivyo wale kuwa aware na tunakemea yeyote ambaye ako katika maisha yetu na nia yake ni kutaka kuona tukihangaika, nia yake ni kutaka kuona tukifail, nakemea marafiki wa aina hiyo. Mungu tufungue macho tuwajue, tuwaepuke. Avoid them and resist them, whatever word you can use. Lakini kwa ajili ya muda niruhusu niseme hivi kwamba licha hayo yote, nia yao ni kutaka kuharibu ndoa ya mtu, kuharibu watoto, kuharibu position, kuharibu pesa, kuharibu biashara, kuharibu maisha ya mtu tu. Lakini wacha nikwambie, kunaye Mungu. Na naomba asubuhi ya leo Mungu aonaye kwa siri akapate kutupigania, maana mtetezi wetu yu hai, anaona, akapate kutupigania. May there be restoration in your life. May there be restoration in your life in Jesus name. Whatever you've lost, whatever umepokonywa kwa njia isiyofaa, Mungu akapate kurejeshea kwa jina la Yesu Kristo. Tunaye Mungu ambaye ni mweza wa yote, akupiganie na akurejeshee kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Mungu akutende wema. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.